Nilikuja na kama $50,000.
Man.
So nikasema, "Ah, sasa hii hela naipeleka wapi?" Na nisema niache Tanzania kwa sababu mimi nilikuwa idea yangu ilikuwa nimalizie sherehe yangu pale Rio.
Yeah.
So nikawa nimekaa pale siku 2 tu.
Yo, to make things clear, kwa mtu ambaye umesikia hiyo $50,000 sija ukadhani ni shilingi ngapi. No, ni kama milioni 100 hivi sasa hivi.
No.
Si ndio?
Za KTZ.
Kwa hiyo mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nimekuja,
Yeah, TZ ni kama milioni 100 ya Kitanzania.
Okay.
ilikuwa mimi nimepanga nije ni spoil wale watoto wangu wawili na mama yao, tukae kama wiki au wiki 3, yani kitu yote nataka, hata niwalete watu wengine wa familia waje wakae huko hoteli wa enjoy tu, yani ziishe tu nirudi home, kwa sababu yani nikishaamua hii ni kufanya kitu fulani, yani kama vile niko hapa mpaka budget iishe ndio tutatoka hapa, yani ikibaki tutapatia watu kwa airport kule hivi, sema msaidie wale watu, yani turudi nyumbani tuna kitu hapo airport, tunaanzia maisha mpya hapo.
Hela. So yeah. Inabidi ifanyike. Yeah. Nakumbuka
Unakuta mtu amevimba lakini ametoka kwa kona fulani. Yani mimi nishaona, unajua mimi wasanii kitambo nilikuwa nawaogopa wote, nilikuwa naona hawa jamaa hatari eh.
Wasanii gani hao?
Nikawachunguza kila mtu, kasema kumbe hawa watu wote mamweu tu. Kumbe mimi ndio bosi wa mabosi wote. Yani nilikuwa sijajikubali.
Eh.
Wanajisikilizia.
Lakini sasa hivi sisemi kujigamba, yani nilikuwa nawaogopa for no good reason.
Yeah. Okay.
So mimi nikakaa, jamaa mmoja ndiye akaniambia, "Buga, mbona wewe ujisukumagi?"
Yeah. Why?
Nikamwambia, "Bwana, unajua hawa jamaa bwana ni hatari sana." Akaniambia, "Njoo nikufunze kitu hapa. Naona kuna pahali kwa akili yako haijawahi fungua. Yaani nikiwashikanisha wote hawawezi fika hata mali yangu hata kuota."
Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba I remember Tony alikuwa anakataa kwamba mtu kama Diamond Platnumz aweza kafikia net worth ya bilioni 22 za kibongo. So KRG the Don, net worth yako wewe kwa ujumla sasa hivi inaweza ikafikia shilingi ngapi za Kitanzania?
Sijui mambo ya Kitanzania, mimi labda nikwambia Kenya alafu convert
Okay.
Yeah.
Okay.
7 billion Kenya shillings.
7 billion.
7 billion Kenya shillings.
Kenya shilling.
Okay, convert hapa haraka haraka. Kwa sababu I remember Tony ulikataa Diamond Platnumz kuwa na bilioni 22 za Kitanzania.
Ni bilioni 128 na point 4 za Kitanzania.
See? Okay.
That's your net worth au unadhani? You assuming?
No, hiyo ni kitu niko sure tena mwaka huu nina kazi nimeshaziandaa.
Yeah.
So najua before mwaka uishe nitakuwa nimeongeza kama bilioni zingine 4.
Na what I like about KRG ni kwamba ni one of those artists ambao huwezi kumwambia kitu, yani anajiamini sana, yani na hiyo ndo inatakikana. Msanii inatakikana kuwe mtu ambaye unajiamini, una go out there, speaking your mind, whatever is in your mind, yani you bring it out plainly bila kupepesa ama kufanya nini. Kwa hivyo big up to KRG the Don, and this time around amekuwa TZ anafanya media tour after kuattend ile 20 years ya King Kiba, kama unakumbuka. Sasa nimeona anafanya media tours hapa na pale, which is very good by the way. Big shout outs to KRG and the team. Kwa hivyo kuna kitu hapa ameongea, anasema ako worth 7 billion Kenya shillings, that is net worth yake, which translates to kwa hesabu za haraka haraka over 50 million US dollars, eh? Na kwa Tanzania ni over 120 plus billion Tanzania shillings, unaona. Kwa hivyo figa kama hiyo ikitajwa, unajua si pesa kidogo. That is why inaweza ikaleta debate, eh? Kwa hivyo ukicompare in East Africa, kwa hiyo figa ambayo KRG ametoa, I think anakaribia, kama sio amemshinda Diamond, I don't know. Lakini hiyo ni figa ambayo si ndogo, which here in Kenya hakuna msanii ambaye anafikia hiyo figa. Kama ni kweli, sijasema kama it's a fact, but kulingana na yeye, of course hawezi kuongea uongo. KRA na nini, unaona vitu kama hivyo. So you can't just pronounce such a thing, such a figure ya net worth. Kwa hivyo right here in Kenya I don't know any artist ambaye anaweza mkaribia ama kumfikia. I don't know. Nikizungumzia wasanii ambao wako na hela nzuri sana hapa in the 254, you can mention wakina Nyashinski, yes, Sauti Sol, Khaligraph. You can also mention Octopizzo, definitely the legend, na wengine tu ambao wako hawaja pronounce value ya net worth yao, but I don't know, wewe unafikiriaje hiyo figure ambayo KRG ametoa, is it factual ama ni tu zile za unajua sometimes pia KRG ni mtu ambaye anapenda tu kuongelewa, sometimes anakuwa yuko controversial, eh? And speaking of kuwa controversial, eh? Amemrarua vibaya sana Otile Brown after Otile Brown kusema kwamba hakuna international artist in East Africa. Akiwa huko Tanzania, KRG amezungumzia hiyo story hapo. Hebu kwanza sikia.
Ndio kwanza unalisikia jina hapa la Otile Brown. Basi bwana, mimi nikwambie tu. Okay. Ila Otile Brown wewe ulijui.
Kijana wa vijijini huko.
Sasa ikasema hamna msanii yoyote, nyinyi wote mnaofanya muziki, hamna mtu ambaye hata amekaribia kwenda international East Africa nzima.
Mwambie ndiye afanye utafiti. Buga mimi nimeanza kwenda. Watoto wangu wote walienda. Yeye kijana ule. Unajua mimi nashangaa na hawa vijana. Unajua siku zote ukiwa kijana mdogo, yani unasema exposure inasaidia sana kupunguza upumbavu wa akili. Kwa hiyo wewe usikuwe mtu wa kuongea ongea na haujafanya research. International maana yake nini? International maana yake nini wewe nijibu? Sikuvuka boda tu. Kwa hiyo ukitoka Kenya ukija Tanzania umeenda wapi? Local trip au umeenda? Watu waache ujinga tu bwana. International ni rahisi tu. Ukitoka Kenya ukija hapa ni international. Umenielewa? Hata Chris Brown ni local artist Marekani. Umenielewa? Watu waache ujinga tu yani. Unaweza kuwa na kichwa kikubwa lakini akili ndogo kama kiberiti. Umenielewa? Sasa watu waache mambo mengi, wafanye kazi. Ukipata dogo dogo, ridhika, jifiche. Kuna watu wamekuzidi na kuna watu wako chini yako. Kwa hiyo wewe ukiwa umeona sasa umeimba, umenona nona kidogo kwa sababu umepata chakula, ulikuwa unahangaika hujai kuona chakula, sasa umepata chakula ukiwa mtu mzima. Sasa unaona umekonka Nairobi. Bado unahangaika tu kwa sababu Nairobi ukiangalia vile mijengo inaingia zingine karibu inaingia kwa mawingu. Unadhani inamilikiwa na ng'ombe au ni ama mbuzi? Si ni watu wanamiliki na hawapigi domo domo. Sasa wewe unakuwa uko na kagari kamoja kama passport na ndio unapigia watu kelele. Sisi tukiweza kuhesabu magari tumewahi kumiliki. Mimi nimejifunza kuendesha gari na Range Rover. Nikiwa miaka 13. Mimi nagonga ng'ombe na Range Rover inaanguka pu inakufa. Wewe unakuja kuendesha gari una miaka 30 na ndio unakuja kutuambia sisi eti umenunua kitu. Sasa unakuja kutuambia wewe kwanza unaongea Kijaluo. Alafu sasa unaanza kuweng. Juzi tu ulikuwa unajifanya mpwani. Sasa tena umehamia Marekani. Vipi bwana? Huyo kijana ni mdogo, mwambie aje polepole. Boga mimi ninakuwaga too busy. Otherwise nikianza kuongea kwa inye hii kamera na mic nitaongea wiki nzima na sirudi neno na naweka moto baada ya moto.
Kwa hivyo anasema watu kama Otile Brown ni watu yani siwezi nikataja, but umemsikia vizuri sana. Amemponda, amemzungumzia vibaya Otile Brown kwa hizo words ambazo sentiments ambazo alitoa. Lakini that is what the game is all about. Big shout outs to KRG The Don and team yake ambao wanafanya makubwa pande hizo Tanzania. Naona anazunguka by the way. Na somebody like Otile Brown by the way angechukua hii nafasi. Unajua after Otile kuzungumzia the fact kulingana naye kwamba hakuna international artist in East Africa, Watanzania wamemind sana, yani hawajapenda. Especially mafans wa wakina Diamond, Harmonize, Alikiba, ni kitu ambacho hawezi wakapenda. That's a fact. Kwa hivyo ningependa Otile Brown kama angekuwa mtu wa kutumia fursa, because hiyo story imeongelewa huko Tanzania, sasa hii angeenda sasa Tanzania afanye media tour. Tuone sasa akijibu hizo stuff. Because sasa hii kweli atatafutwa akiingia tu Tanzania, waandishi wa habari watamtafuta sana, bloggers, kuweza kujua alikuwa anamaanisha nini, ambayo itamfanya hata yeye pia profile yake, album yake sahii iendelee kupanda na vitu kaa hizo hapo. Make sure kwamba una subscribe right here on my YouTube channel Tedd Agwa, ili niendelee kukuletea mastori kibao, story mob hapa hapa tu ndani ya nyumba.